إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Muhammad ibn Wasi'i Al-Azdi radhiyallahu ta'ala anhu, tulisimama safha ya 250 fakara ya pili kutoka juu. Tulisimama katika maneno ya Qutaiba baada ya kuchukua ushauri kwa Muhammad ibn Wasi' al-Azdi. Qala jazakallahu khaira wallahi la ada'ahu yurawwi'u imra'atan muslimatan ba'da as-sa'a, sitomwacha akimvutia mwanamke yoyote katika Waislamu baada ya muda huu. Wala ubadhala mala dunya, na hata laiti angetoa mali ya ulimwengu mzima, fidaa li nafsihi, kwa kufidia nafsi yake, basi ningemuua. Thumma amara biqatlihi, kisha akaamuru auliwe. Nisimama katika. Qala al-Imam rahmatullah, lam taktasir silatu Muhammad ibn Wasi' al-Azdi bi umara'i Bani Umayyah ala Yazid ibn al-Muhallabi wa Qutaybah ibn Muslim al-Bahili. Kama tulivyoona sahabiyun afwan at-tabi'i al-jalil Muhammad ibn Wasi' al-Azdi alikuwa na maambatano makubwa kabisa na watawala wa Bani Umayya na khasa Yazid ibn al-Muhallabi ambaye kiongozi wa jeshi wa kwanza, na wa pili ni Qutayba ibn Muslim al-Bahili ambaye ndo tunamaliziana naye katika fakra ya pili. Sasa Sheikh anatuambia Bwana Muhammadu al-Azdi hakuwa na maambatano na viongozi hawa tu, bali alikuwa anashirikiana na anakubaliana na anazungumza pamoja na viongozi wengine tofauti tofauti. Yaqulu lam taktasir, haikufupika silatu Muhammadin, mafungamano ya Bwana Muhammad ibn Wasi' al-Azdi bi umarai Bani Umayyata, haikufupika na viongozi wa Bani Umayya ala Yazid ibn al-Mulahabi, kwa Bwana Yazid ibn al-Muhallab, wa Qutaybah ibn Muslim Bahili, na Bwana Qutaybah al-Bahili. Haikufupika hapo tu, wa innama, na kwa hakika imtaddat ila ghairihima, sila yake urafiki wake imtaddat, uliendelea ila ghairihima, mpaka kwa wasiokuwa wawili hawa, min alwulati wal umara, katika wakuu wa mikoa tofauti tofauti na maamiri viongozi tofauti tofauti. Wa kana min abraz, na alikuwa katika watu muhimu, man ittasala bihim, ambao amefungamana nao na kuwasiliana nao Bwana Muhammad. Walil Basra, alikuwa ni kiongozi wa Basra, mkuu wa Basra, Bilal ibn Abi Burda, Bwana Bilali ibn Abi Burda. Huyu ni miongoni mwa viongozi ambao alikuwa na sila nao Bwana Muhammad al-Azdi. Wa kana min abrazi man ittasala bihim, na alikuwa katika watu muhimu. Abraz ni vitu vilivyo wazi. Abraz man ittasala bihim, Walikuwa watu wanaonekana, watu muhimu alioungana nao. Walilbasrati Bilal ibn Abi Burdata. Walaqad kana lahu ma'a hadha alwali, na Bwana Muhammad al-Azdi, walaqad kana lahu, na alikuwa amekuwa amepata ma'a hadha alwali, pamoja na kiongozi huyu, mawaqifun, alipata misimamo mutadawala, yani kulipatikana misimamo na hali mutadawala ambazo zinajulikana, mashuhuratun, tena ni mashuhur. Na mutadawila ni kitu kinachotembea, kimfika huyu kamfika huyu, inaitwa mutadawila, kitu kinachobadilishana, kinachopokelewa. Walaqad kana lahu, na alipata Bwana Muhammad maa hadha alwali, pamoja na kiongozi huyu, mawaqifun, kulipatikana hali ambayo mutadawila, inapokelezanwa, mashuhura, inafahamika kabisa. Wa akhbarun, na kulipatikana habari marwiyatun, ambazo zimepokelewa, ma'thura, zilizokuwa na athar baina ya Muhammad al-Azdi na kiongozi wa Basra. Ipi kaloizo? Yaqulu al-Imamu rahmatullah min dhalika, katika hali zake muhimu, annahu dakhala alayhi dhata yawmin, siku moja aliingia kwa kiongozi huyu wa Basra Bwana Muhammad. Annahu dakhala alayhi, aliingia kwa kiongozi wa Basra dhata yawmin, siku moja, wa huwa labisun midraa, na alikuwa amevaa madraa. Wa madraa ni joho kwa leo, alikuwa amevaa joho khashina, chakavu, yani joho la kawaida bovu bovu, khashina chakavu, minasufi, ambalo linatokana na sufi. Faqala lahu Bilal, kiongozi wa Basra Bilal ibn Abi Burda akamuuliza Muhammad al-Azdi. Faqala lahu Bilal, Bilali kama kiongozi akamuuliza Sheikh, ma yad'uka ila lubsi hadha alkisa, kitu gani kinachokupelekea kuvaa vazi hili alkhashin, lililokuwa chakavu bovu, ya Aba Abdullah, ewe Abu Abdullah, kwa nini unavaa nguo hizi? Fatashaghala anhu Muhammadu ibn Wasi, tashaghala anhu, akajishughulisha naye, yani akafanya vitu vyake vingine wala hakumsikia, akamjibu. Tashaghala anhu, akashughulika, akaachana naye, hakumjibu. Fatashaghala anhu, akashughulika naye asheikhu, walam yujibuhu. Sheikh Muhammadu Alwasi akashughulika na kiongozi alipomuuliza wala hakumjibu lolote. Fanadhara ilaihi, kiongozi akamtizama tena Sheikh, waqala, akamwambia malaka la tujibuni, kwa nini hunijibu? Malaka la tujibuni ya Aba Abdullah, kwa nini hunijibu ewe Abu Abdullah? Faqala Sheikh Muhammad al-Azdi akamwambia, akrahu, sitaki nikujibu kwa sababu akrahu, naogopa an aqula zuhdan, nisije nikasema kwamba nimevaa nguo hizi kwa sababu ya zuhud. Zuhud ni kuipa mgongo dunia, ni kuto kujali mambo ya duniani, ukaangalia ya akhira. Na hii lilmuttaqin azahidin ni sifa katika sifa za watu wema. Kwa hiyo akamwambia akhsha au akrahu, naogopa an aqula, nisije nikasema zuhdan, kwamba nimevaa mavazi haya kwa sababu ya zuhudi. Fa uzaki nafsi, nikawa nimeitakasa nafsi yangu. Na Allahu tabaraka wa taala ametukataza la tuzaku anfusakum, msizitakase nafsi zenu, wa a'lamu biman ittaqa, anayejua mchaji ni Mola jalla wa ala. Sisema kwamba nimevaa nguo hizi kwa sababu ya uchaji. Man allamaka hadha ambaaka hadha, nani aliyekufahamisha kwamba wewe ni taqi? Kwa akasema naogopa nisije nikakujibu kwamba nimevaa nguo hizi zuhudan, kwa sababu ya zuhud, nikawa nimeitakasa nafsi yangu. Na nafsi haitakasi, ma ubari'u nafsi inna nafsa la amaratu bisu, wala sitakasi nafsi yangu, anasema Mama Zuleikha, na wengine wakasema Bwana Yusufu alayhi salam, wama ubari'u nafsi, nasifi usafi nafsi yangu, inna nafsa la amaratu bisu, kwa sababu nafsi Huwa inaamrisha mabaya, illa man rahima, isipokuwa ya mtu ambaye Mola Jalla wa Ala amemrahamu, amempa huruma. Qala akrahu. Kwa hiyo Sheikh Muhammad al-Azdi akamwambia, naogopa na nachukia an aqula zuhudan, nisije nikajibu kwamba nimevaa mavazi haya kwa sababu ya zuhud. Fa uzakkiya nafsi, nikawa nimetakasa nafsi yangu. Wa akrahu, na pia naogopa an aqula faqran, nisije nikasema kwamba nimevaa nguo hizi kwa sababu ya ufukara, similiki. Fa ashku wa rabbi, nikamshtaki Mola wangu, yani nikamlalamikia Mola wangu. Sitaki nilalamike, nilichokipata ni khairi la ni khairu li, afwan, khairu li. Kwa akasema sisemi kwamba mimi nimevaa kwa zuhudi itakuwa nimetakasa nafsi yangu, wala sisemi kwamba mimi nafanya hivi kwa sababu sina kitu, nitakuwa nimeshtaki nalalamika kwa Mola Jalla wa Ala. Na sitakiwi nilalamike, natakiwa nishukuru, natakiwa nishukuru. Ajaban li amri almu'min amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika illa limu'minin asabathu dharraa sabara fakana khayran la in asabathu sharraa sarraan afwan sarraan shakaran fakana khayran la. Mu'min anaishi katika khair, akipata khairi ni khair, akipata shari ni khair. Kwa hivyo hawezi kusema kwamba zuhudan akawa yuzaki nafsa, wala hawezi kusema kwamba ni faqara akawa wayashku ila Allah tabaraka wa taala, akawa analalamika, mimi nimekuwa hivi, mimi kadha kadha, kuna wenzangu kadha. La, hilo halitaki Sheikh Muhammad Ibn Wasi'i Al-Azdi. Kisha akamwambia wa ana la uridu hadha wala dhaka, na mimi sitaki niseme hivi wala sitaki niseme vile, ndo maana siwezi kukujibu, nimeshindwa nikujibu nini? Tayib, faqala lahu, kiongozi Bilal akamwambia Muhammad, alaka min hajatin, je Sheikh, una haja yoyote? Fanaqdhiha, tukutatulie. Ya Aba Abdillah, ewe Abu Abdillah, una haja yoyote basi tukutidhie, tukutatulie. Qala, akamwambia amma ana, ama mimi kama mimi, fama li min hajatin as'aluha, hakuna haja yoyote ninayoweza kuiomba, sitaki kitu chochote. Ama ana, akamwambia ama mimi kama mimi, fama li min hajati, hakuna haja yoyote, as'aluha ahadan, ambayo naweza kumwomba yoyote, minan nasi, katika watu, sina haja yoyote ya kumwomba mtu. Wa innama, na kwa hakika, ataituka, nimekujia, fi hajatin li akhin muslimin, katika haja fulani ya ndugu yangu Muislamu, ndo nimekuja kumpelekea shakua yake. Mimi sina tatizo, lakini kuna ndugu yangu katika Uislamu ndo nimemletea tatizo lake. Na haya ni katika masala ya khair. Faqala an-nabiy alayhi salatu wa azka taslimu al-hadith sahihi ad-dalu ala khairi kafa'ilihi. Wa fi Quran madha qala Allah tabaraka wa ta'ala wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Wal-ihdad maana yake ni kushajihisha. Wewe huna uwezo wa kulisha, lakini unamjua fulani anaweza kulisha, ukamshajihisha. Wewe huna uwezo wa kufanya hili, lakini fulani anaweza kufanya, ukamwelekeza. Addalu ala khairi kafaili. Kwa hiyo si Uislamu kusema kwamba mimi sina cha kutoa kisha ukakaa bure bure tu. Sawa, huna cha kutoa, huna nguvu, huna nguvu, huna mdomo, huna mdomo, huna rai, mawazo, fikra. Hayo yote ni katika vitu muhimu katika Uislamu. Ukatoa fikra na ikafaa, ukatoa mawazo, ukatoa mchango wa nguvu, aqla ila ma ghairi dhalik, fahuwa khair, wadalu ala khairi kafa'ili. Ukatoa fikra ile, atakayefanya basi malipo sawa, amepata malipo yako, amepata malipo yako. Ndio Uislamu ulivyokuwa na khair. Lakini kwamba mimi similiki chochote na siwezi chochote, ukakaa tu bure bure, huu si Uislamu wala sio khair. Khair ni kupambana, unachokiweza ukafanya, usichokiweza ukatoa fikra, ukatoa mawazo, ukaelekeza, ukaita, ukashauru, ila ma ghairi dhalik. Qala, anasema wala ana la uridu hadha wala dhaka.
Qala alaka min hajatin fanaqdhiha ya Aba Abdillah, je, una haja yoyote tukutatuliwe ebu Abu Abdillah? Qala amma ana fama li min hajatin, mimi sina haja yoyote, as'aluha ahadan, ambayo nitamuomba yoyote minasi katika watu. Wa innama ataituk, na mimi nimekujia wewe kama kiongozi, fi hajatin li akhi, kuhusiana na haja ya ndugu muslimin wa Kiislamu. Fa in adhina Allahu, endapo akaidhinisha Allahu tabaraka wa taala. Jana tulisema na tumesema mara nyingi kwamba wenzetu walikuwa wanamuomba mtu lakini wanaanza kwa Allahu tabaraka wa taala. Hii ndio khair. Chochote unachokiomba muombe Allahu subhanahu wa taala, kisha elekea kwa mtu au kwa kitu chochote ambacho unakikusudia. Tawakkal ala Allah awalan, kisha utapeleka maombi yako kwa kitu kingine, kwa sababu hakiwezi kufanyikana mpaka Allah alete taufiki. Sasa angalia, shekhe anamwambia fa in adhina Allahu, endapo Mola akaidhinisha, fi qadaiha, katika kutatuliwa huyu ndugu yangu, qadaitaha, basi wewe ndo mtatuzi wake. Kama Allah ataidhinisha kutatuka tatizo la ndugu yangu, basi wewe ndo mtatuzi wake, kiongozi. Yani akumwambia tuna hakuna wa kulitatua isipokuwa wewe. Si lugha nzuri hii, hata kama imezoeleka. Bwana, nimekuja na hili jambo hakuna anayeliweza isipokuwa wewe tu. Mwambie mtu unajidanganya, na mimi siliwezi hilo, na hakuna anayeliweza illa Allah. Mimi nitatoa msaada kiasi fulani, umekuwa taufiki, bas fahuwa min indi llahi tabaraka wa taala. Sasa tahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim. Unaona kama ni jambo duchu hivi, lakini ni kubwa inda Allah. Kila kitu lazima ukikabidhi kwa Allahu tabaraka wa taala, sio kwamba bwana nimekuja na wewe ndio utakayelitosa au utakayeliokoa. Yeye hana uwezo wa kuliokoa wala uwezo wa kulizamisha illa biidhnillah. Faqala in adhina Allah, endapo Allah akatoa idhni fi qadaiha, katika kutatuka kwake jambo hili, basi faqadaitaha, wewe ndo utalitatua. Wa kunta mahmudan, na utakuwa ni mwenye kusifika, utasifiwa kwamba umetatua tatizo fulani biidhnillah, biidhnillah. Lakini wa illam yaadhan fi qadaiha, kama Mola hajaleta idhni ya kutatuka tatizo hilo, lam taqdhiha, na wewe hutolitatua. Wa kunta ma'dhuran, na utakuwa ni mwenye kupewa udhuru, hutolaumiwa. Ukilitatua basi mahmud, utashukuriwa, utasifika. Na kama hutolitatua basi ma'dhur, sio malum, la ma'dhur, utapata udhuru, utapewa udhuru. Basi faqala, akasema bwana Bilali kiongozi, bal naqdhiha biidhnillah, sisi tutalitatua kwa idhni ya Allah. Na yeye hakuwa mbali na idhni ya Allah, husema kwamba tutalitatua kwa uwezo tulionao. Tuna uwezo nalo hilo, hamna uwezo nalo, bal biidhnillah, akipenda Mola tutatatua na sisi hilo. Bal naqdhiha, akasema lakini sisi tutalitatua biidhnillah, in adhina Allah, kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Thumma iltafata ilayhi, kisha kiongozi akaelekea kwake. Thumma iltafata ilayhi alwali wa qala, kisha kiongozi wa Basra bwana Bilal akamwelekea Muhammad al-Azdi akamwambia maneno haya, ma taqulu fil qada, unasemaje kuhusiana na qada wal qadar, na qadar ya Aba Abdillah, yani qada illa na qadar illa. Anataka amfahamishe kuhusiana na qada, kaifa yaqdi Allahu tabaraka wa taala, kaifa yaqdi Allahu tabaraka wa taala, wa kaifa yuqaddir wa kaifa alqadr. Unasemaje kuhusiana na qada wal qadar ya Aba Abdillah? Faqala shekhe, akamjibu ayuha al-amir, ewe kiongozi, inna Allaha azza wa jalla, kwa hakika Mola mtukufu, la yasalu ibadahu, hatowauliza waja wake yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, anil qadai wal qadari, kuhusiana na qada na qadar. Hili suala halimo, na wewe usijishughulishe na masuala haya. Allahu tabaraka wa taala atawauliza watu kazi.
Qadha ni yake yeye na qadar ni yake yeye. Atawauliza kazi zenu ziko wapi, ili kuwaje hamkufanya kazi hii na kwa nini mkafanya kazi hii? Basi haya ndiyo masala yatakayokuweko, sio yanayohusiana na qadha wal qadar. Fastahya minhu alwali, kiongozi akajisikia vibaya, kama ameboeka hivi. Fastahya minhu alwali, kiongozi akajisikia vibaya. Waladha bisamti, na hapo akajilazimisha kunyamaza, hakuongea tena. Ladha bisamt, akajilazimisha kunyamaza, akajilazimisha kunyamaza. Wa fima huwa jalis, na wakati amekaa kitako, indahu, mbele ya amiri, hana mau'idu ghadaihi, ulikaribia wakati wa chakula. Wakati yupo Muhammad al-Azdi kwenye imam, mbele ya imam, basi hana mau'idu ghadai, ulifika wakati wa chakula chake cha mchana. Fadaahu alwali ila taamihi, kiongozi akamuita Muhammad al-Azdi, wende wakale kwanza. Daahu alwali, kiongozi akamuita Muhammad ila taamihi, katika chakula chake kwenda kula. Fa aba dhalik, Muhammad al-Azdi akakataa, akamwambia wewe nenda kale tu. Fa alaha alayhi, akamgogoteza kwamba lazima tukale. Fajaala yataallalu, na Muhammad akawa analeta ila bishatta alilali, kwa aina tofauti tofauti, kwamba mimi sijisikii kula, mimi nimeshiba, mimi niko kadha. Kwa hivyo akaleta ila tofauti tofauti, ili mradi asishirikiane na wali kula chakula chake. Faghadhiba alwali, kiongozi akanuna, kiongozi wa kale hao. Sasa hivi utakulaje na kiongozi wewe? Almuhim, basi kiongozi akachukiwa, wewe unakataa kula chakula changu, umeona nini? Ghadhiba alwali waqala, akamwambia araka takrahu an tusiba shay'a, na kuona wewe unachukiwa kugusa chochote min taamina, katika chakula chetu. Ya Aba Abdillah, ewe Abu Abdillah, kwa nini unachukiwa kugusa chakula chetu? Faqala lahu Abdillah, akamwambia la taqul dhalika ayuha al-amir, usiseme hivyo, mimi sijachukiwa kula, lakini siwezi kula. Sijachukiwa kula mimi. La taqul dhalik, usiseme hivyo ayuha al-amir, fa wallahi, nakuapia, inna khiyarakum, mbora wenu nyinyi, ma'shara al-umara, enyi viongozi nyinyi, la ahabbu ilaina, anapendezwa zaidi kwetu sisi, min abnaina, kuliko watoto zetu, wa khasatin ahlina, na watu wetu maalumu, basi bora nyinyi viongozi kuliko watu zetu. Sasa ukisema nachukia kula chakula chako kwa nini? Lakini ujue udhuru wangu tu, siwezi kula tu basi, lakini sio kwamba nachukia kula chakula chako. Qala, hii ilikuwa kwanza. Walaqad du'iya Muhammad ibn Wasi' al-Azdi, na siku moja aliitwa liyatawalla mansib al-qada, ili akatawalie nafasi ya ukadhi. Mansib al-qada ni nafasi ya ukadhi. Akthara min marratin, na aliitwa zaidi ya mara moja. Fa aba, akakataa. Dhalika ashadda al-iba, tena akakataa kukataa kukubwa kabisa, hataki. Tulifika mfano wake kwa Tabi'i Abu Hanifa. La, hatujafika, yuko mwisho Tabi'i Abu Hanifa, tutamkuta naye katika masala haya. Ametakiwa awe qadhi, akasema mimi sifai kuwa qadhi, na sababu iliyomuua al-Imamu Abu Hanifa ni kukataa kuwa qadhi. Yani mambo yanabadilika. Wale watu wa Kafi, ashabul Kafi, waliondoka kwa sababu ya kudai Mola ni mmoja, mji ukawashinda. Kila anayedai kwamba Allah ni mmoja, kipigo, kifungo, au kifo. Wakakimbia. Siku aliyokwenda mjini mmoja wao akawakuta watu wanapigwa wanaosema kwamba Mola si mmoja. Akawashangaa sana, hii mji umebadilika lini? Sisi jana tulifukuzwa kwa sababu ya kudai Mola ni mmoja, leo wanaosema kwamba Mola si mmoja sasa mushrikun ndio wanatiwa adabu. Maisha haya hebadilika saa ngapi? Akawa anajilaumu, bora tusingeondoka. Kumbe wao wanaona kama ni asubuhi mpaka jioni tu, kumbe miaka 300 ishapita. Miaka 300 imepita. Kwa hiyo yeye Alivyofika mjini akaona hali ile, akashangaa sana kwamba sisi asubuhi tumefukuzwa kwa sababu ya itikadi, leo watu jioni wanapigwa kwa sababu ya shirki. Mambo haya vipi? Sasa laiti kama atakuja Muhammadul Azdi na akaja Abu Hanifa leo atashangaa kweli kweli. Sisi tumepata shida kwa sababu ya kukataa ukadhi, leo watu ndo wanajaza fomu na kugombana wapate ukadhi. Mambo haya vipi jamani? Kwamba wao wamekataa ukadhi, wamekufa kwa sababu hawataki kuwa makadhi. Leo subhanallah, vita, kila mtu yuridu alqadha. Sasa ndo mambo yanavyobadilika hivyo. Almuhim, Muhammad al-Azdi akaitwa si zaidi ya mara si mara moja, si mara mbili. Qala walaqad du'iya Muhammad ibn Wasi' al-Azdi, na aliitwa Muhammad liyatawalla mansib al-qada, ili akatawalie nafasi ya ukadhi akthara min marra, aliitwa zaidi ya mara moja, lakini faaba, akakataa dhalika, dai hilo na pendekezo hilo, ashadda al-iba, tena kukataa kuliko kuwa kukubwa kabisa. Wa arradha nafsahu, ajib, na akaitolea nafsi yake bisababi ibaihi, kwa sababu ya kukataa kwake huku, liidha, akaitolea nafsi yake kuudhiwa. Kama tulivyosema, hutaki utaudhiwa. Aba Hanifa alipigwa jela, kisha akatolewa, akaambiwa utakuwa kadhi huyu, akasema siwi kadhi. Akaingizwa tena jela, kisha akatolewa, akaambiwa bwana, umechaguliwa kuwa kadhi. Akasema mimi sifai kuwa kadhi. Vita vyetu ni hivyo tu, mimi sifai, laiti ningekuwa nafaa ningekuwa kadhi. Basi kiongozi akamwambia unafaa, akamwambia nafaa, eh? Niitie watu basi uje uambie kwamba mimi nafaa kuwa kadhi. Watu wakaitwa, jamani, tumemchagua Allan kuwa kadhi. Akamwambia nisikilizeni vizuri jamani, mimi sifai kuwa kadhi, na nimemwambia mara nyingi huyu kiongozi. Sasa yeye hajafahamu, nataka nimfafanulie. Mimi nasema sifai kuwa kadhi, yeye anasema kwamba nafaa kuwa kadhi. Sasa nimwambie tu, kama mimi sifai kuwa kadhi, ndo mimi ninayejijua, ndio maana nasema sifai. Kwa hiyo ana haki kiongozi ya kunifuata mimi. La kama anaona kwamba mimi nafaa na mimi nasema sifai, mimi nitakuwa nani? Muongo. Muongo hafai kuwa kadhi. Kumbe unatuchezea akili eh? Akawekwa jela, famata fi sijni al-Imam Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit al-Kufi, akafa jela. Kuwa kadhi tu eh? Leo subhanallah, Allah asitihani, lakini sio ukadhi tu, na chochote kile. Allahu almustaan. Qala, baada ya kukataa haikuwa bure, wa arradha nafsahu, na akaitolea nafsi yake, bisababi ibaihi, kwa sababu ya kukataa kuwa kadhi, akaitolea nafsi yake liidha, kuudhiwa. Akaudhiwa sana, akakaribia kupigwa, lakini yeye alikuwa ni mjanja wa kuzungumza tu, akasameheka, lakini akapata mateso. Qala, anasema al-Imam, min dhalika, katika maudhi, anna Muhammad ibn al-Mundhiri, Muhammad ibn al-Mundhir sahiba shurta, kuwa jeshi akamwita, wa Basra daahu ilai, alimuita Muhammad, waqala, akamwambia, inna amira al-Iraq, hii ni amri sasa, siombi, kiongozi wa Iraqi, talaba minni, amenitaka mimi, an ad'uka, nikuite wewe, litawalli alqada, ili uwe ni qadhi. Bas, amri imepita, hakuna sasa khiari hapo. Mimi nimetumwa na amir na mimi ni kiongozi wa jeshi, utakuwa ni qadhi. Bas, waqala, akasema Muhammadul Azdi, akasema inna amira al-Iraq, la la, naam. Faqala, akasema Muhammadul Azdi, i'funi, hebu nisameheni, niachieni. I'funi, niachieni, min dhalik, Katika nafasi hiyo, nisameheni. Afakumullah, na nyie Allah atakusameheni yenu. Manake sasa ni dua hiyo, hamnisamehe hamsamehewi. Nisameheni, niacheni, na nyinyi Allah akuacheni. Basi hebu niacheni, kwani kadhi mie tu. Afuni au ifuni, nisameheni, niacheni. Min dhalik, nisameheni katika nafasi hiyo. Afakumullah, na nyinyi Allah atakusameheni. Faawadahu, kiongozi sasa wa jeshi akaona anachezea. Faawadahu, akamrejeshea mathna wa thulatha, mara ya pili na mara ya tatu, kwamba kiongozi amenituma uwe kadhi. Akamwambia vile vile nisameheni, msamehewe. Akamwambia nakwambia umeamuliwa kuwa kadhi. Akamwambia nisameheni na nyinyi mtasamehewa. Fa asarra ala ibaihi, na Muhammad naye akagogoteza kukataa kwamba mimi sitaki kuwa kadhi. Wakati huo faqala lahu, bwana amiri akamwambia, wallahi, basi nakuwapia, latatawallina alqada, latatawallaina alqada, lazima ukae nafasi ya ukadhi, lazima utawalie ukadhi, au la ajlidannaka, au wallahi nitakupiga fimbo tena sio 20, thalathamaati jalda, 300. Anamtisha, fimbo 300 huponi, fimbo 300. Wala uadhirannaka, kisha nitakuadhirisha. Tayib, faqala lahu, basi alipokataa kiongozi akamwambia, wallahi nakuwa pia latatawallayanna alqada, lazima utawalie ukadhi, uwe kadhi, au la ajlidannaka, au wallahi nitakupiga fimbo thalatha maati jadda, fimbo 300, nitakupiga fimbo 300. Wala uadhirannak, na nitakuadhirisha, na nitakufedhehesha. Ta'zir ni kumwadhirisha mtu kwa kitu ambacho hakilaq na yeye. Mtu mzima pengine ukamvua shati ukampitisha mbele za watoto, ni kumwadhirisha, na vitendo vingine, hii ni i'dhar. Sasa subhanallah, hivi ndivyo maisha yalivyokuwa. Wala maneno haya hayana maana kwamba watu wasiwe makadhi, lakini watu wanatakiwa we na hadhar. Ali ibn Abi Talib alikuwa ni qadhi, wa Shuraih alqadhi kama usifa, na wengi wengi katika qudha wa Kiislamu. Si tatizo, lakini watu wanatakiwa wajue nafasi ambazo zina laiki kwao. Kama jambo huliwezi, usione tu kwamba kutakuwa kuna kadha kadha kadha, si vizuri kuingia katika kitu ambacho huwezi kukitekelezea haki yake. Na sio ukadhi tu, bali na vitu vingine vyovyote vile, si vyema kuchukua dhamana ya al-amana watakunu yawma al-qiyamati khasaratun wa nadama. Amana unayochukua na dhamana siku ya kiyama itakuwa ni majuto, itakuwa ni khasara. Kwa hiyo sio kadhi, bali kitu kingine chochote. Falyattaqillah rabbahu, mtu anatakiwa muogope Mola wake, anapochukua basi achukue bihadhin wafir, kwa haki iliyokuwa sawa kabisa. Lakini tumsifu tu kwa sababu ukadhi, laiti kama sikuogopa kwa Allahu tabaraka wa taala, maana yake huna mashaka. Sasa kwa nini anakataa vote hivyo? Na huulizwi wala hupekuliwi wala huangaliwi kwamba imekuwa vipi vipi, isipokuwa watu walikuwa yattaquna Allah, anaona kwamba nafasi hii mimi si mudu, siwezi. Taib, qala, akamwambia nitakupiga fimbo 300 na nitakuadhirisha. Angalia jawabu ya Muhammad al-Azdi. Qala lahu, alimwambia in taf'al, kama utafanya hivyo basi fa innaka musallatu, basi utakuwa umepewa nguvu wewe. Kwa nguvu zako tu usubutu, utakuwa umepewa nguvu. Yani Allah kakupa nguvu. Sasa maneno yake yalikuwa kama yanakuwa piza ndani yake. Sasa huwezi kufanya tena. In taf'al dhalik, ukifanya hivyo fa innaka musallat, kwa hakika utakuwa umepewa nguvu. Wa inna mu'adhaba, mu'adhaba isma fu'ul, wa inna mu'adhaba dunya, na ujue kwamba hakika anayeadhibiwa duniani Khairun, ni bora, min muadhabil akhira, kuliko atakayeadhibiwa akhira. Maneno mawili tu yanatosha kukusamehe. Maana ukiniadhibu mimi hapa, wewe umeumia, utaadhibiwa akhira. Fimbo 300 zote sasa umpige mtu kwa sababu gani? Hakuna hadi ya 300. Hiyo hadi hakuna ya 300. Sasa mpige mtu fimbo 300 kwa nini? Kwa namwambia ukinipiga utakuwa musallat. Lakini sio musallat tu, ujue kwamba anayeadhibiwa duniani huwa bora kuliko anayeadhibiwa akhira. Mimi utakuwa unaniadhibu duniani, sawa, lakini wewe je, akhira ukiadhibiwa bora nani? Kama maneno ya Asma binti Abi Bakar alipouawa Abdullah ibn Zubair na Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi, tulipita, akamwambia unaonaje nilivyomfanya adui wa Allah? Akamwambia nimeona umemharibia dunia yake, amekuharibia akhira yako tu basi. Yani maneno machache lakini ya kumuudhi mtu. Umemharibia dunia yake, amekuharibia akhira yako. Na akhira khairun wa abqa. Kila mtu anategemea akhira, mbio zake zote mtu anategemea akhira kwamba aishi salama. Sasa leo na kuharibu akhira, utaishi vipi? Qala, akamwambia wa inna mu'adhaba dunya, na kwa hakika anayeadhibiwa duniani khair, ni bora, min mu'adhabi al-akhira, kuliko atakayeadhibiwa akhira. Alipomwambia maneno hayo, fakhajila minhu, akatishika naye, akamuogopa. Huyu ana maneno ya mkato huyu. Hakuwa kama Hajaji. Hajaji angenkata kichwa, anamwambia unaitania basi tangulia. Khajil itturb, akaingia woga, akatishika, minhu, akaachana naye. Wasarafahu bilhusna, kisha akamuondoa kwa wema kabisa. Basi siku nyingine tutaonana, siku nyingine, basi bilhusna, kwa wema kabisa. Hii ni moja katika hali zilizomtokea Muhammad ibn Wasi'i al-Azdi. Waqad kana majlisu Muhammadin, na ilikuwa majlis ya bwana Muhammad ibn Wasi'i fi masjidi al-Basra, katika msikiti wa Basra. Yani majlis ni sehemu yake ya darsa. Ilikuwa darsa yake bwana Muhammad al-Azdi mauilan, ni tegemeo, litulabi ilmi, kwa wanafunzi wenye kutafuta ilmi, wa manhalan, na ni kituo, lishuddati alhikma, kwa wenye kukusanya na kuchuma hikma, wal mau'idha, na mau'idha. Kwa hiyo tulabu ilmi walikuwa wanafuatilia katika majlis ya bwana Muhammad al-Azdi. Waqad hafilat kutubu tarikh, na vimekusanya vitabu vya tarikhi, wa siyar, na vitabu vya sira, bi akhbarihi au bi akhbari majalisihi, habari za darsa za Muhammad hadhihi, huyu tunayemtaja. Min dhalika, katika hali zake, anna ahadahum qala lah, mmoja katika wanafunzi alimwambia Muhammad, ausini ya Aba Abdillah, niusie ewe Abu Abdillah. Faqala, akamwambia, usika, na kuhusia, an takuna malikan, jitahidi uwe mfalme, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Na kuhusia jitahidi uwe ni mfalme fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Faduhisha asail, akashangaa yule muulizaji. Falme mbili hizi duniani na akhira hizi zitapatikana vipi? Faduhisha asail, akashangazwa sail na maneno ya huyu bwana. Waqala, akamwambia, wa kaifa li bidhalik, na itapata mimi vipi na jambo hilo? Wa kaifa li, na itakuwaje kwangu, bidhalika, na jambo hilo, ya Aba Abdillah, ewe Abu Abdillah, nitapataje ufalme wa dunia wal akhirah? Qala, akamwambia, izhad bi'aradhi dunya, yapuuze mambo ya kidunia. Aradhi dunia ni vitu vya kidunia ambavyo havina faida akhira. A'rid, vipuuze, achana na vitu vya dunia. A'rid, puuza. Fa'rid au izhad, izhad, achana, bi'aradhi dunia, na mambo ya kidunia. Takun malikan, utakuwa ni mfalme huna hapa duniani, na ufalme utakuja duniani, bilistighnai, na kujitosheleza, anma, ukaachana na yale ambayo fi aidi nnas, yamo mikononi mwa watu. Watu wana dunia, sasa wewe achana na dunia.
Tafuta vitu ambavyo vina faida yako kidogo basi. Wa malikan, na utakuwa mfalme hunaka akhira, bilfauzi, kwa sababu ya kufuzu, bima inda Allah, kwa yale yaliyoko kwa Mola jalla wa ala, min husni thawab, katika malipo mazuri mazuri. Kwa hivyo alichokusudia kwamba fanya zuhudi, izhad, fanya zuhudi tu. Ukifanya zuhudi maana yake utaachana na dunia na utapata thawabu, utakuwa ni mfalme hapa duniani na akhira utakuwa ni mfalme kwa kupata malipo yaliyokuwa mazuri. Waqala lahu akhar, na mwanafunzi mwingine akamwambia, inni la uhibbuka fillah ya aba Abdillah, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah ewe Abu Abdillah. Faqala Abu Abdullah, akamwambia, ahabbaka Allahu, na wewe Allah akupende, alladhi, Mola ambaye, ahbabtani, wewe umenipenda, min ajilihi, kwa ajili yake, na wewe Mola akupende. Thumma walla, kisha akaondoka, wa huwa yaqul, huku anasema Abu Abdillah, Allahumma, ewe Mola, inni a'udhu bika, mimi najikinga kwako, an uhabba, nisije nikapendwa, fika, kwa sababu yako, wa anta li maqitun, na wewe ukawa unanichukia. Nisije nikapendwa ukawa wewe unanichukia, mapenzi haya yatakuwa hayafai kitu. Kwa hiyo najikinga kwako, nikipendwa nipendwe na wewe unipende, usinichukie. Akusudia kwamba tatizo si inni uhibbuka fillah, je, wewe Allahu yuhibbuk? Kwa hivyo unapopewa bishara kama hiyo unatakiwa urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa kana kullama sami'a thanaa an-nasi alayhi, na Abu Abdillah alikuwa kullama sami'a, kila anaposikia thanaa an-nas, sifa za watu, alayhi, kwake, wa itraahum, itra pia ni sifa, kunyanyua daraja, la tatruni, wa itraahum, na sifa zao, litaqwahu, wanazomsifu uchaji wake, wa ibadati, na ibada zake. Kila akisikia watu wanamsifu, yaqul lahum, alikuwa huwaambia, lau kana lidhunubi raiha, laiti madhambi yangekuwa na harufu, tafuhu mastataa, lau kana lidhunubi raihatun tafuhu, laiti yangekuwa madhambi yana harufu inayotoka nje, basi mastataa ahadun minkum, asingeweza yoyote katika nyinyi, an yadnuwa minni, kunikaribia mimi, lima yusibuhu, kwa yale ambayo yangempata, min adha raihati, katika maudhi ya harufu yangu. Tumesema kwamba hawa ni watu wema. Leo sisi mtu akisifiwa basi ndo anazidisha na kuuliza mlijuaje mambo haya? Basi mimi ndo mwenyewe eh? Na yeye anajiongezea tena, basi sio hilo tu, pia kitu fulani, pia kitu fulani, pia na hichi ninacho mie, pia na hichi na hichi na hichi. Lakini alimamu anasifiwa, anaambia laiti madhambi yangekuwa na harufu msingeweza kukaa na mimi. Nyewe mnaniona hivi hivi tu, mchaji mchaji, na nikamwambieni kwamba mimi ni mchaji. Watu wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alan. Al-Imamu Ahmad Hanbali aliingia sokoni akachukua vitu vyake. Alipotoka amejibebesha mizigo yake, watu hawajamjua, anatoka nje akafahamika. Watu wakamzuia imamu, na la la la, usibebe mizigo bwana, tukusaidie, anta muallimuna wa anta sheikhuna wa anta kadha. Akamwambia, ah, hebu niacheni bwana, nyinyi laiti mngejua madhambi nilionayo mimi msingethubutu kukaa na mimi. Lakini alhaqu ma induhu, hal induhu dhanb, je, kweli wana makosa? La, hadha zuhd, ni mtu kuwa ni mchaji, hataki kusifika. Yeye hafanyi kazi zake kwa sifa, anafanya kazi zake lillah. Kwa hivyo hataki umsifu, ukimsifu unamharibia. Sasa alikuwa anamwambia Muhammad, lau kana lidhunubi raiha, laiti madhambi yangekuwa na harufu tafuhu, inayopenya inayotoka, mastataa ahadun minkum, asingeweza yoyote katika nyinyi, an yadnuwa minni, kunikaribia mimi, lima yusibuhu, kwa lile ambalo lingempata, min adha raihati, katika maudhi ya harufu yangu, ingekuwa mbaya na angekereka, asingeweza kukaa na mimi. Lakini madhambi ni siri.
Madhambi ni siri, hayatoi harufu wala hayasemi wala hayaonekani dhahira. Allahumma labda kitakayofanywa dhahiri ndo itajulikana. Waqala, na akasema, waqad kana Muhammad ibn Wasi'i la yaftau. Nyingine katika sifa alizokuwa nazo alikuwa la yaftau, haachi, yahudhu tulabahu, akiwashajihisha wanafunzi wake ala aliltizami kitabillah, kujilazimisha kitabu cha Allahu tabaraka wa taala. Na hili ni jambo muhimu, yani vovote mtu atakavyofanya vovote, basi hakuna khairi kama Qur'an, hakuna khair itakayomsaidia zaidi wa azyad min alquran, sababu Qur'an yutaabadu tilawata, kisomo chake ni ibada. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bikulli harfin ashara wala aqulu alif lam mim harf walakin alif harf wal lam harf wal mim harf, idhan alif lam mim thalathun. Mtu ana uwezo wa kuingiza kila siku zaidi ya maksi 1000, zaidi ya 1000 ana uwezo wa kuingiza mtu yeyote. Lakini sisi hatujipangii maisha yetu ya akhera, tunazoga sana tukajipangia maisha ya dunia zaidi. Lakini tuseme mtu ambaye hajui chochote isipokuwa hamdala, yani suratul Fatiha, akisoma mara ngapi atakuwa ameingiza 1000? Haifiki hata mara mbili. Kila harfu moja ni maksi 10, na hakuna mtu ambaye hawezi kuisoma alhamdu mara 10 mpaka mara 20 mpaka zaidi na azyad. Lakini hutomkuta mtu amekaa au anatembea yaqra'ul Qur'an abadan. Sasa huku ni kuto kujipangia tu. Laiti kama utauchukua ukurasa mmoja tu wa msafu wote unaotaka ukasoma hapa tu asubuhi, ukaisoma hii upande mmoja na jioni ukaumaliza upande mmoja, utakuwa una maksi ngapi? Lakini ashaitanu subhanallah yaidu alhaja walfaqr washughul almaghari dhalik, yeye anaahidi shughuli tu, fakr jambo pirika tu pirika tu, ni mambo rahisi sana. Allahu musta'an. Qala, anasema waqad kana Muhammad ibn Wasi'i, na alikuwa Muhammad la yaftau, hachi hakosi, yahudhu tullaba, anawashajihisha wanafunzi wake ala aliltizami, katika kujilazimisha kitabillah, kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wal aishi, na kuishi fi aknaf, katika mlolongo wa Qur'an. Aknaf yani rihabihi, watu waishi katika Qur'an. Fasuila Aisha radhiyallahu ta'ala anha ma kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa fi riwaya ma kana khuluqu an-nabi, tabia za mtume zilikuwaje? Faqala kana khuluquhu al-Qur'an, mtume ilikuwa tabia zake ni Qur'an, akisimama bil Qur'an, akitembea bil Qur'an, akila bil Qur'an, akisema bil Qur'an, kila kitu bil Qur'an. Kana khuluquhu al-Qur'an. Kwa hivyo tabia zake ulikuwa humkosi katika Qur'an, tabia zake ni sheria. Sasa na sisi anatuhusia Muhammadul Azdi kwamba tujilazimishe kitabu Allah Qur'an, na tuishi katika rihabe, katika mgongo wa Qur'an, maisha yote tuwe pamoja na Qur'an. Wayaqul, na akasema alqur'anu bustanul mu'mini, Qur'an ndo shamba la mu'min. Kama mtu ambavyo hakosi shambani kwake akakagua akatembea, bustani yetu ni Qur'an. Tuasiache kutembea tembea, lakini imebakia ni bustani ya mwaka mpaka mwaka, mwaka mpaka mwaka ndio inatembelewa tena kiduchu tu hiyo mwaka. Allahu musta'an. Siku zote hizi mulgha. Fa aina ma halla minhu, popote atakapokutana na bustani yake, nazala fi rawdati, Lazima ateremke katika uwanja wa bustani zake, popote utakapoikuta, popote ulipo, basi teremka katika bustani yako. Kwa hiyo Qur'ani unayo popote ulipo, sidharau shamba yako. Kama kana yusihim, kama alivyokuwa akiwahusia wanafunzi, biqillati taami, na chakula kidogo, yani wasile sana. Unamkuta mtu amepanga vitu tele, na zaidi watu wa Ramadhani, falyattaqullaha, yani watu wanafanya mpaka vitu vingine vinapotea tu, haviliwi. Hivi vingine viache kesho, lakini uwanja umechafuka, pana vyakula 10 vinaliwa viwili, vingine vyote vimeharibika. Ni israf, hii ni israf. Lakini hata hicho chakula kimoja basi kinapotezwa potezwa tu, ni israfu. Chengine, nahnu qaumun la naakulu hatta najua, tujifunze tusile sana mpaka tuwe tunaona njaa, na tukila tusiegemee. Mtu mmoja akashamaliza kula akadai anyanyuliwe sasa. Hawezi kunyanyuka. Sasa hii pia nayo hatari. Kula kiasi. Mtume alikuwa anasema kwamba sisi tuna nafasi tatu katika tumbo letu. Tuna nafasi ya kula, tuna nafasi ya kunywa. Kwa hiyo sehemu ya chakula tia chakula chako, weka sehemu ya maji. Lakini mtu anakula anasema maji saizi haiendi kwanza, anabirukia we. Mwingine ananyanyuka anafanya mazoezi kwanza, halafu ndo anapata sehemu ya kuweka maji. Akisha kunywa maji punzi sasa. Punzi haziendi mpaka apakuliwe. Watu walikuwa hupigwa mwiko zamani, hupigwa mwiko hichi cha fulani. Kwa hiyo tumbo linapungua kidogo kidogo. Allahu a'lamu, watu wazima waseme kwamba mtu ndo hupungua kweli au Allah. Sasa hii ni khatiri, la yajuz. Watu na wale kiasi tu ya kuishi, wala haina maana kwamba watu kae na njaa, lakini tena usipite kwa mtu amekula kutwa nzima tena hawezi kunyanyuka. Vipi? Ah, leo niliushindia leo. Mtoto mmoja kuta, mtu mbona unakula hivi? Asema baba alikuwepo jana. Watu wajua kama babake hayupo hashibi huyo. Tumbo linaiva kabisa. Sasa hii haikubaliki katika sheria. Lazima tumbo lako ligawe kwa nafasi. Qala, anasema al-Imam, kama kana yusihim biqillati at-ta'am, alikuwa anawahusia watu kutokula sana. Fayaqul, alikuwa anasema hivi, man qalla ta'amuhu, itakayekuwa chakula chake kichache, fahima, atafahamu, lakini wa afhama, pia atafahamika, yani atawafahamisha watu wafahamu. Ni maneno yana hekima. Utakapoishi unapumzika kwanza, kama unaandika harufu mbili unapumzika. Hapa hapa na mwalimu hapa leo tu. Watu wakapumzike. Mwalimu Chaba Maharage hafahamu yeye wala hafahamiki, lakini atakayekula kiasi basi atafahamu yeye akisomeshwa, na yeye akisomeshwa atafahamika. Qalla taamu. Lakini akiwa maji, achilia mbali kusomesha, chochote hakisikii, yeye anataka apumzike, alale tu gari gari tena. Ujue leo mambo si mazuri. Qala man qalla taamuhu, yote atakayekuwa chakula chake ni kidogo, fahima, atafahamu vizuri, akili yake itakuwa, lakini wa afhama, na atafahamisha watu wafahamu. Wasafa, lakini pia atakuwa ni mustawi. Wasafa, atakuwa yuko sawa. Waraqa, na atakuwa yuko vizuri. Raqa yani atakuwa mpole. Mtu akishiba ananongwa, japo hujamgusa unanikiuka tu, kwa sababu hajiwezi. Kwa hiyo usimwambie chochote, mimi niambie saizi singii chochote, mimi hata sikusikii bwana. Kwa hivyo ukimfahamisha hafahamu, ukimwambia hataki, ukimuita hanyanyuki, yeye yupo hapo hapo. Lakini kama atakuwa yuko vizuri, basi atakuwa ni safa wa raqa. Raqa ni dhidi ghalidh, atakuwa ni mpole kabisa. Mwisho akamalizia maneno yake Muhammadul Wasi' akasema, wa inna kathrata at-ta'ami, na kula sana, basi la tathqilu rajula, humtia uzito mtu, an kathiri mimma yuridu, na mambo mengi anayoyahitaji.
Mambo mengi anayoyataka basi yatakuwa ni mazito kwake. Kwa hivyo lazima tuwe baina baina kidogo, na hawajaambiwa watu wasishibe, na washibe, lakini wasijikuwa tena ile ya kuvua shati ukaeka begani kwamba hata shati ishakuwa nyembamba tena. Akiwa hajala shati iko vizuri, lakini akila shati inachanika. Wako watu kama Allahu musta'an. Insha Allah tumuombe Allah tawfiki, atuwafikishe katika khairi, atusamee makosa yetu na atuingize katika janna bisalamin. Tusimame hapa, utakuja kummalizia Bwana Muhammad, kisha tumuone Abdullah Abdul Aziz Umar ibn Abdul Aziz afwan. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.